Orphans HIV and AIDS Center, mradi ulioanzishwa mnamo mwaka 2004, ila hivi majuzi wameweza kujishindia ruzuku ya shilingi milioni 1 kutoka kwa shirika la dharura la Marekani linalopigana na maambukizi ya virusi vya ukimwi almaarufu kama PEPFAR. Velma Ondeche ni mmoja wa waanzilishi wa mradi huu.
2003 ndio niliweza kujitambua ya kwamba niko na virusi za HIV, na ndio nijitambue, mtoto wangu wa pili alikuwa mgonjwa. So nilipompeleka katika kituo cha afya kinachoitwa EDAP Eastern Deanery, niliambiwa ya kwamba kabla nijue hali ya mtoto lazima mimi mwenyewe nijue hali yangu. After counseling nilifanyiwa hiyo test na kulingana na vile nilikuwa nimeambiwa niliturn positive. Mume wangu aliitwa akakuwa very positive, akakuja akaambiwa niko hapa na wako na familia yao yake na tuangependa hata hao wafanye nini, apimwe. Akakubali atapimwa. Alipopimwa yeye aliturn negative.
Licha hayo, mumewe alimkubali Velma, lakini akabadilika na kuwa mume wa vita miezi kadhaa baada ya Velma kuamua kuweka hadharani hali yake ya afya. Mumewe akidai alikiuka hiari yake ya kuwa hiyo ingekuwa siri ya hao wawili.
Lakini mi naye nikawa na msukumo cause as long as alikuwa na provide, but kuna fishy things ungeona tu hivi zinakuambia hapa kuna mambo inaendelea nje ya ndoa. At times angekuja kwa nyumba amelewa, ndio hata kama aliwacha chakula ataingia na innerwear ikiwa ndani ya mfuko saa 8 ya usiku. Unajiuliza kama mwanamke, hii innerwear ilitokaje kwa kiuno ikaenda kwa mfuko? Ukimuuliza saa hizo ndio ana become very violent.
Velma ambaye kwa wakati huu alipitia sio tu dhuluma za kinyumbani bali pia unyanyapaa katika jamii na haswa enzi hizo ambapo kuwa na virusi vya ukimwi ilikuwa kama hatia, alisalia ngangari.
Ndio maana nilitoka kwa nyumba nikaanza coordinate vikundi, nikaanza kuongea na wenzangu, nikaanza kutafuta mbinu ya kutafuta vile familia yangu inaweza kukula, vile naweza lipa nyumba na vile naweza kukaa na wengine na kuunganisha wamama wengine pamoja.
Lakini Velma anaidai kutokuwa na uhusiano wa kimapenzi na mumewe kwa miaka 10 sasa licha ya kuishi pamoja. Anasema kwa manufaa ya watoto wake wanne ameamua kumsamehe.
So nime encourage watoto na waambia hamtaenda mahali ingine mpate baba. Hata mkienda kwa supermarket hakuna ule mtu anaitwa baba kwa supermarket. Baba ni huyu wenyu, tumuombee tu, siku moja atakuja kujitambua.
Sasa Velma anajivunia kuwa mwanamke ngangari sio tu kwa familia yake bali pia kwa jamii nzima, na haswa katika mtaa wa Dandora ambako uvumilivu na ukakamavu wake umetanda si haba. Sicilia Wakesho, makala ya Mwanamke Ngangari, KTN Leo Weekend.